A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim.
وصلاة وزكاة،
Ayuha al-ikhwa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إله إلا الله
Alhamdulillahi rabbil alamin,
رسول الله، إقامة الصلاة، الزكاة،
wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
من استطاع
Wa qala Allahu ta'ala:
شهادة أن لا إله إلا الله
ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa qala Allahu ta'ala: ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allahu ta'ala: ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ndugu zanguni Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka ziada na rehma na amani zimwendee wa mwisho wa mitume ambaye ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutufikisha ndani ya mwezi mtukufu huu wa Shaaban. Tunamuomba vile vile Mwenyezi Mungu aweze kutujali atuweze kuidiriki Ramadhani na kuweza kuifunga kwa usalama. Na bila kuchelewa nitaanza moja kwa moja na hadithi ambayo zitakuja baadaye zitatupeleka kunako mada yetu ya leo. Hadithi ambayo nayoanza nayo inasema ya kwamba an Abi Dharr ibn Junada wa Abdirrahmani Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhuma an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qal, kutoka kwa masahaba wawili hawa Abi Dharr pamoja na Muadh ibn Jabal, Mwenyezi Mungu awaridhie, wanasema kwamba amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ziwe juu yake, ya kwamba ittaqillaha haithu ma kunta. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba muogope Mwenyezi Mungu popote pale utakapokuwa. Na inaendelea kusema hadithi ya kwamba wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha. Inasema hadithi ya kwamba yale mabaya ambayo wayafanya, fuatisha mazuri, yatakujafuta haya mabaya. Inaendelea kusema hadithi ya kwamba inamalizia ikisema kwamba wa khaliqin nasa bikhuluqin, wa khaliqin nasa bikhuluqin hasanin, asema kwamba na uishi na watu kwa tabia iliyokuwa mzuri kabisa. Naam, hii hadithi kwa kweli ina ibra ndani yake. Hii ittaqillaha haithu ma kunta, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala popote pale utakapokuwa, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni namna gani mtu unaweza kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kiukweli sasa hivi alhamdulillah kuna maendeleo makubwa sana ambayo yapo yanayopatikana ndani yake, lakini ndani ya hayo hayo maendeleo ndio inapatikana mitihani, na mitihani inayopatikana ni mikubwa mikubwa mno. Nitaanza na kuzungumzia mitihani tunayoipata kutokana na mitandao. Katika dini yetu hii ya Kiislamu, kiukweli mambo yote yako bayana, namna gani utakavyoweza kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya kuingia kwenye maudhui hii, tuangalie kwanza katika vyombo vya habari. Miezi miwili iliyopita walikuwa hasa wakitangaza kwamba kuna vyuo vingi duniani, Uingereza na kwingineko, inafikia ni tabu sana, watu wanakuwa hawalali, hususani wanafunzi wao usiku ndio kumekucha, alafu mchana ndio inakuwa ni matatizo sasa kwa wale hasa wanaokwenda shule. Na vile vile alinijia ndugu yetu mmoja ananiambia ya kwamba shida hiyo hiyo anaipata nyumbani kwake, kwamba usiku ndio kumekucha, watoto wakienda shule inakuwa ni mitihani. Mimi nilimwambia ataulizwa kutokana na yeye ndiye analipia kila kitu, bila ya kumiliki na kusimamia itakuwa ni shida sana, kwa sababu hao wanaofanya hivyo labda ni watoto, lakini uelewe ya kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utajaulizwa wewe. Na ndio maana hii hadithi imeanza ikisema kwamba ittaqillaha haithu ma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote pale ulipo. Kama mnanisikia ninyi watoto, vile vile mnatakiwa kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala popote mlipo, na muangalie ni vitu gani ambavyo viko kwenye simu zenu, na muangalie ni kina nani ambao mnazungumza nao. Bila kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiukweli hali itakuwa ni nzito sana. Na leo nadhani leo itakuwa ni tarehe 6 Shaabani, ambapo tunaweza tukasema tarehe 12 katika tarehe hizi za kizungu mwaka 2019. Ina maana ni masiku yamebaki machache ya kuhesabika, mwezi mtukufu wa Ramadhani utakuwa ni wenye kuanza. Sasa bila kutumia hiki kitu alichotuhusia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ittaqillaha haithu ma kunta, mche Mwenyezi Mungu popote pale ulipo, tutapata hasara. Na inaendelea hadithi ikisema ya kwamba inasema kwamba wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, yale mabaya ambayo ulikuwa ukitenda, anza sasa kufuatisha mazuri, biidhnillah, haya mazuri yatakuja yatafuta mabaya. Alafu inaendelea ikisema ya kwamba hadithi wa khaliqin nasa bikhuluqin hasani, hadithi inasema kwamba muishi na watu kwa tabia zilizokuwa njema. Ni zipi tabia zilizokuwa njema? Tabia zilizokuwa njema ni kwamba kuamiliana na watu vizuri. Kuna mtu ambaye anaishi na watu mpaka wanapomkosa wanamkumbuka mtu yule, naye ndiye anaingia hapa wa khaliqin nasa bikhuluqin hasanin, anafuata hii tabia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ametuhusia sema kwamba muishi na watu kwa uzuri. Unaweza mtu ukawa unaishi pahala kule, kuhama kwako watu wakasema alhamdulillah, ilikuwa ni kana kwamba laana, kila ukipita wanaona huyu mtu, yani wanakuchukia kutokana na tabia zako. Uislamu haukutufunza hivyo. Au ikitokea umehama kutoka labda hapa kwetu ulipo Brisbane ukahamia Adelaide au mkoa wowote au kama nchi, watu wanasema alhamdulillah, wanashukuru kabisa kwa kutoka kwako kutokana na tabia zako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akutufunza hivyo, asema kwamba tuishi na watu kwa tabia zilizokuwa njema. Ikitokea umefariki, watu wanakaa wanakusomea dua, wanakuombea dua, e Mwenyezi Mungu Mrehemu fulani, mrehemu alikuwa anafanya kadha wa kadha, wasikuseme kwa mabaya. Jitahidi sana, jitahidi sana kuishi na watu na kuamiliana na watu kwa uzuri. Kiukweli Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia njema mno, na ndio maana Qur'ani inasema wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika we Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabia zako zimekuwa njema njema sana, tabia zako ni nzuri. Ikitokea umekufa, labda mtu mpaka watu wanasema huyu haraka haraka tumuwaishe, tumtoe, tuondoshe uchafu hapa ardhini, tumpeleke tukamzike, kutokana na tabia zako namna zilivyo. Sasa tuusikie usia huu, tuelewe ya kwamba Ramadhani kesho kutwa tu hapa iko jirani, na hadithi hii ina mwisho wa hadithi hii, rawahu Tirmidhi wa qala hadithu hasanun sahih, qala hadithun hasanun. Hadithi hii amepokea Imam Tirmidhi ambayo ina daraja la hasanun. Kwa hiyo kwa kuendelea na mada yetu ni kwamba huku kuishi na watu kwa tabia zilizokuwa njema ni jambo la maana sana sana kabisa. Tunayafanya yale ambayo ameyaridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuache kujifaharisha. Labda mimi asili yangu ni mtu kutoka labda Buyenzi, kutoka labda Dar es Salaam, au niko Ulaya, unajifanya kana kwamba uko katika hali ambayo ni tofauti na wenzako ya high class. Katika Uislamu hakuna hiyo. Tunatakiwa watu tuheshimiane na tulinde mipaka. Haiwezekani wewe ndugu yako hamzungumzi, ni siku tatu, baada ya siku tatu ibada zenu zote mtakazokuwa mkifanya zitakuwa zinaning'inia, ziko pending, haziendi popote pale mpaka mtakaposameheana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yetu ya pili tutakayosoma inasema hivi: an Abi Hurairata radhiallahu anhu qal, kutoka kwa Abi Huraira Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amridhie, amesema qila, pamesemwa, ya Rasulullah, Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, man akramu nnas, wanamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maswahaba zake ya kwamba man akramu nnasi, ni nani aliyekuwa mbora wa watu? Mtume sallallahu alaihi wasallam qal, akasema atqahum, akasema mcha Mungu wao. Na kweli ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya kwamba waja'alnakum shuhuba wa qabaila litaarafu, tumuwaumba ili inna khalaqa ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakari wa untha, tumewaumba enyi watu, tumewaumba wanawake na wanaume, wa qabaila litaarafu, ili mpate kujuana. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule mcha Mungu. Lakini hawa maswahaba kuna ambalo walilokuwa wakilenga, wakamwambia faqalu, wakasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laisa an hadha nasaluka, silo hilo tunalokuuliza, ina maana hatukusudii sisi hilo. Qal, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuambia wale maswahaba zake ya kwamba fayusufu, wakasema kwamba, akawaambia kwamba basi kama hamkusudii hili, mtu aliyekuwa bora kabisa ni Yusuf, Nabii Yusufu alayhi salatu wassalam. Kwa nini? Akatoa sababu akasema, kwanza Nabiyullah, ni nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu pili tena alichokieleza akasema kwamba ibnu nabiyillah, ni mtoto wa nabii wa Mwenyezi Mungu, mtoto wa Yaqub. Alafu akaeleza tena kwa mara nyingine akasema kwamba Ibni nabiyillah, akasema tena ni mtoto wa mjukuu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu huyu mmoja ibni nabii, huyu huyu kwanza, fa Yusufu ni Yusufu ambaye ni nabiyullah, nabii wa Mwenyezi Mungu. Ibnu nabiyillah ni mtoto wa nabii wa Mwenyezi Mungu, Nabii Yaqub. Alafu tena ibni nabiyillah, Yakubu tena ni kutokana na nani? Na Ishaqa, nabii wa Mwenyezi Mungu. Hadithi inaendelea kusema kwamba Khalilillah, ibni Khalilillah, vile vile ni mtoto wa rafiki wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam. Babu, baba, babu na babu yake babu, baba yake babu, watu wote kama wanne hivi manabii, yeye, baba yake, babu yake na babu yake wanne. Lakini wale wakamwambia hivi, qalu laisa an hadha nasaluka, sisi hatukuulizi hilo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja akasema, qal, akasema kuambia wale, fa an maadini al-arabi tasaluni, akasema ninyi mwaniuliza kutokana na asili yetu hii sasa ya Warabu. Ndo anawaambia wale masahaba zake, na ndivyo wakamwambia kwamba, na ndivyo walivyokuwa wakikusudia. Akawaambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khiyaruhum fil jahiliya, yule aliyekuwa mbora wenu katika ujinga, khiyaruhum fil islam, ndiye mbora wenu katika Uislamu. Kwa nini? Idha faquhu, ikiwa atasoma dini. Na hii hadithi ni muttafaqun alayhi, amepokea Imam Bukhari na Imam Muslim. Hadithi ni muttafaqun alayhi. Kwa hiyo mafunzo tunayopata ndani ya hadithi hii, ubora wa mtu ni kutokana na nini? Kwanza na kuisoma dini, na vile vile baada ya kuisoma dini ukaifundisha dini yenyewe ile, ukaijua uzuri. Ukishaijua na wewe tena unakuja unaifanyia kazi. Khairukum man taallama alquran wa allamahu, mbora wenu yule atakayesoma Qur'ani ajifundishe na awafundishe wengine. Kwa hiyo tunaona kwamba hili ni suala ambalo limepewa kipaumbele sana la kusoma dini. Kwa hiyo tunaendelea na mada yetu hapa. Tunaleta kwanza hadithi hizi kadha, hadithi tatu, alafu tutakuja anza rasmi sasa, tutaingia kwenye mada yetu. Tumalizie hadithi hii ya mwisho, alafu tuje tuingie kwenye mada yetu. Hii hadithi naileta, mtanielewa baada ya kumaliza hadithi hii. Hii hadithi nasema hivi: An Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Umar ibn al-Khattab, Mwenyezi Mungu amridhie, amesema. Amesema nini Umar ibn al-Khattab? Bainama nahnu julusun inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulipokuwa tumekaa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwaje? Dhata yaumin, siku moja, idha talaa alaina rajulun, alitokea ghafla mbele yetu mtu, shadidu bayadhi thiyab, mtu huyu aliyetokea mbele yetu nywele zake, nguo zake zilikuwa ni nyeupe mno, nyeupe kweli kweli. Alafu hadithi inaendelea kusema kwamba shadidu sawadi sha'ri, na mtu huyo nywele zake zilikuwa ni nyeusi mno, nyeusi sana nywele zake. Anaendelea kutueleza Umar ibn Khattab radhiallahu anhu asema kwamba la yura alaihi atharu safar, na ilikuwa mtu huyo Hana alama ya kuonekana kana kwamba ni msafiri, jinsi alivyokuwa akionekana huyo mtu aliyotokea. Alafu anaendelea kutueleza kwamba wala yaarifuhu minna ahad, hakuna miongoni mwetu hata mmoja. Minna ahadun, miongoni mwetu hata hakuna yeyote yule ambaye aliyekuwa akimfahamu, hakuna yeyote yule aliyekuwa akimfahamu. Inasema kwamba hata jalasa ila nabii sallallahu alaihi wasallam, akaja mtu huyo moja kwa moja akakaa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kukaa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafanyaje? Fa asnada rukubataihi ila rukubataihi, mtu huyo akaambatanisha magoti yake na magoti ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipokuwa amekaa. Alafu baada ya kufanya hivyo, wawadaa kaffaihi ala fakhidhaihi waqal, akachukua mkono wake, akachukua huu mkono huu akautia juu ya mapaja ya hiki kiganja cha mkono akakitia juu ya mapaja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqal, na akasema mtu huyo, ya Muhammad, akamuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba akhbirni anil islam, akamwambia niambie nini Uislamu, nihabarishe, nijulishe, nijuze nini Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajibu, akimjibu mtu yule akamwambia, akamjibu yule anayemuuliza, faqala, akasema kumwambia, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake kwamba alislamu an tashhada an la ilaha illa Allah, kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia tena wa anna Muhammada rasulullah, na kukiria kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Watuqima swala, na kusimamisha sala, na usimamishe sala. Watuutia zaka, na utoe zaka. Akaendelea kumwambia kwamba watasumu Ramadhan, na vile vile ufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao uko jirani hapa. Akaendelea tena kumwambia watahujja albaita in istata'ta ilaihi sabila, na uende ukahiji Maka kama una uwezo kwenda kuhiji, basi njia iko wazi. Qal swadakta, yule aliyekuwa akimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia ndiyo, umesema kweli. Swadakta, akamwambia umesema kweli. Hadithi inaendelea kusema, anaendelea kutueleza hapa Umar radhiallahu anhu ya kwamba faajibna lahu yasaluhu wa yusaddiquhu, wakasema ah, huyu ni nani huyu? Bado wana question mark, bado wanajiuliza maswali, huyu ni nani? Anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamuuliza swali tena anaswadikisha. Basi akaendelea kumuuliza, walikuwa ni wenye kushangaa kabisa. Qal fa akhbirni anil iman, akamwambia kwamba nifahamishe sasa, nifahamishe, nijuze nini imani, nihabarishe kuhusu imani. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema kumwambia yule anayemuuliza kwamba antumina billah, kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa malaikati, na kuwaamini malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa kutubihi, na kuviamini vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rusuli, pamoja na mitume wake ambao ni wajumbe wake, wal yaumil akhir, vile vile na siku ya mwisho, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi min Allah Ta'ala, na kuamini qadari khairihi wa sharrihi Kwamba kheri na shari minallahi taala, hivyo ni vitu ambavyo vinatokana na Mwenyezi Mungu, sio kama tulivyokuwa sisi leo hii kila kukicha tuna wasiwasi, tumerogwa, oh sijui nini na hivi. Hapana, utegemea kwamba kheri shari vinatokana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi alipomwambia mtu yule, baada ya kumaliza haya mambo, akawa qal sadakta, yule anayeuliza akasema tena ndiyo, umesema kweli. Akaendelea tena kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam swali jingine, akamwambiaje? Qal, akasema akimwambia kwamba fa akhbirni anil ihsan, niambie ni nini maana ya ihsani, ihsani ni nini? Akajibu akisema qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba qal an ta'budallaha ka innaka tarahu, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba unamuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, kama wewe umuone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye anakuona. Qal, akamuuliza tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba fa akhbirni anis saa, nieleze basi kuhusu kiyama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa hilo swali, qal, akasema ya kwamba mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'ilin, ya kwamba huyu anayeniuliza wewe unayeniuliza swali hili wewe ni mjuzi, muulizaji swali ni mjuzi kuliko anayeuliza. Wewe unayeniuliza unafahamu zaidi kuliko mimi juu ya kiyama. Yule anayeuliza akutosheka, akasema kwamba qal fa akhbirni an amaratiha, basi nieleze angalau dalili zake, dalili zake zikoje? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam qal, akasema kumwambia mtu yule, antalida al-amatu rabbataha, antalida al-amatu rabbataha, akasema kwamba ni mtumwa kuzaa na bwana wake, alafu tena huyo bwana wake baadaye akaja akawa na yeye bwana ndani ya nyumba hiyo. Hiyo ni dalili kubwa miongoni, hiyo ni dalili miongoni mwa dalili za kiyama. Na hili neno lina tafsiri nyingi sana. Tafsiri nyingine ni kwamba mzazi anaweza akawazaa watoto zake, katika watoto zake labda mmoja akawa sasa yeye ndo anataka amuhukumu, ampeleke mzazi anavyotaka. Mzazi ndiye akawa mtoto, mtoto kama mtoto akawa ndiye mzazi, kana kwamba wamebadilishana, wameswap vyeo. Na ndio maana hasa dini yetu ya Kiislamu inatusii sana kwa ajili ya kuheshimu wazazi wawili. Ukiyaona kwamba haya yanatokea, mama anakuwa hana sauti, mtoto ndiye mwenye sauti, basi moja kwa moja uelewe ya kwamba ni dalili za kiyama. Yamezungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka mingi sana imepita, na sasa hivi tunayaona baadhi. Akaendelea kumwambia ya kwamba wa antara alhufata, miongoni mwa hizo dalili za kiyama, wa antara alhufata utawaona watu ambao kwamba walikuwa wana hali nzito, wakitembea kwa miguu, wanakosa hata pesa ya kununua viatu. Alurata, watu ambao walikuwa wanatembea uchi kwa kukosa nguo. Hapa inamaanisha kwamba walikuwa nguo zao hasa zimechanika, alafu zile nguo zao baada ya kuchanika wanakuwa wanazishona, wanatietia viraka kunako nguo zao zile kwa kuziba, kutokana na hali ilivyokuwa ikiwakabili ya maisha. Alafu inaendelea kusema kwamba alalata, pamoja na hawa masikini, riaa ashai, pamoja na watu ambao kazi zao zilikuwa ni kuchunga labda mbuzi. Hawa watu yatatawaluna fil bunyan. Sasa utaona sasa wao ndio wenye kumiliki dunia, wanajenga majumba makubwa makubwa.
wanajenga majumba ya ghorofa, wana uwezo wa hali ya juu. Ni watu ambao ni aina nne. Alisema kwamba wa antara alhufata alalata riaa, wa antara alhufata alurata alalata riaa asha. Mtu wa kwanza ni mtu ambaye alikuwa anatembea viatu hana miguuni. Mtu wa pili alikuwa nguo zake akishona zikichanika chanika. Mtu wa tatu alikuwa ni masikini, na mtu wa nne alikuwa labda ni mchunga mbuzi. Yatatawaluna fil bunyan, wanajenga majumba makubwa makubwa. Na haya nadhani katika haya manne wengi hatutoki, kuanzia mimi mzungumzaji na ninyi mnaonisikiliza. Labda baadhi yetu tulikuwa tuko katika hali hizi, na wengine labda mahala tulipotoka makambini. Nakumbuka miaka iliyopita nchi ya Amerika ilikwenda ilipofika tu pale Zambia ilizoa watu wa kutosha, zaidi ya watu wengi sana, imewachukua hivyo hivyo, waliokuwa na viatu, walikuwa hawana hivyo, wote wamepelekwa Ulaya. Mashallah, Mwenyezi Mungu anakuja anajalia hali zao zinakuwa nzuri, na wao sasa hivi ukiangalia kwa waliotoka Burundi kule, labda ukiangalia wengi wamenunua Kibenga, Bujumbura, wengine wa Dar es Salaam, Mbezi Beach huko Dar es Salaam kwenyewe na kwingineko Kigali. Sasa wale watu ambao walikuwa masikini na wao sasa ndo wanakuwa hali zao zinakuwa nzuri za kiuchumi. Muona maneno aliyotabiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alafu inaendelea kusema hadithi ya kwamba qultu,
في الدين صوم وصلاة
hadithi inaendelea kusema kwamba
والشهادتين.
inaendelea thumma ntalaq, inasema ya kwamba kisha akaondoka yule aliyekuwa akiuliza maswali. Baada ya kuondoka inasema hadithi kwamba falabithtu malia, asema kwamba nikakaa kwa muda. Asema kwamba thumma ntalaka, kisha nikaondoka. Falabithtu malia, nikakaa kwa muda. Thumma qala, kisha nikasema ya Umar, Umar, atadiri man sailu, je, unamjua aliyekuwa akiuliza maswali? Ndo hamu yao na kiu, walikuwa wanataka kujua kwamba ni nani huyu ambaye kwamba aliyekuwa akiuliza maswali. Akasema Umar ibn Khattab, qultu, nikasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanamjua. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba qal fa innahu Jibril atakum yuallimukum amra dinikum, kwamba alikuwa ni Jibril alayhi salatu wassalam amekujieni kukufundisha mambo ya dini yenu. Kwa hiyo tunaona ya kwamba alikuja mtu nywele nyeupe, nguo nyeupe, nywele zake nyeusi sana, anauliza maswali, kumbe alikuwa ni malaika Jibril alayhi salatu wasalam akimuelimisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika njia ya kuuliza maswali ili wale walioko pale wafaidike. Sasa tunaona kwamba ili suala la kusoma hasa lina umuhimu mkubwa. Ndio maana nikamwambia mtanifahamu baada ya mimi kumaliza hadithi hii. Utaipata rawahu Muslim, ni hadithi ambayo kwamba ameipokea Imam Muslim alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo tunakwenda sasa kuingia katika maudhui yetu, katika mada yetu ya leo. Mada tunayozungumzia leo, tutatembelea mlango unaosema babu fil amri bil ma'ruf wa nahi anil munkar, mlango wa kukataza, mlango wa kuamrisha mema na kukatazana yaliyokuwa mabaya. Qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitakasika, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair, lipatikane kundi miongoni mwenu linalowaita watu katika kheri. Wayamuruna bil ma'ruf, kundi hilo litakuwa kazi yake linaamrisha mema, wayanhauna anil munkar, na linakatazana yaliyokuwa mabaya. Wa ulaika humul muflihun, na hao ndio watakuwa wenye kufaulu. Hii aya utaipata katika sura gani? Ali Imran aya ya 104. Waqala taala, anasema vile vile Mwenyezi Mungu aliyetakasika ya kwamba Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, ninyi ni umma ulio bora uliotolewa kwa ajili ya watu. Ta'muruna bilma'ruf wa tanhauna anil munkar, mnaamrisha yaliyokuwa mema na kukatazana yaliyokuwa mabaya. Alafu aya ambayo nyingine imetujia hapa inasema kwamba qala ta'ala wa qala ta'ala, na anasema Mwenyezi Mungu aliyetakasika kwamba khudhil afwa, chukua msamaha, wa amuru bil urf, pamoja na uamrishe yaliyokuwa mema, wa aridhi anil jahilin, na uwapuuze waliokuwa wajinga. Anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Al-A'raf aya ya 199. Aya nyingine ambayo imetujia inasema hivi, waqala ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu aliyetakasika kwamba, anatuelezaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetakasika? Anasema hivi, ni katika sura gani? Tauba aya ya 76, anasema kwamba almunafiquna walmunafiqatu ba'dhuhum min ba'd, hakika wanafiki wanaume na wanafiki wanawake baadhi yao kwa baadhi yao, ya'muruna bilmunkari wa yanhauna anil ma'ruf, kazi yao ni kuamrisha yaliyokuwa mabaya na kukatazana mema. Kwa hiyo sisi hatutaki mtu kumuita mnafiki au kumuita kafiri au kumuita vyovyote vile, lakini tunataka tutoe vipimo tu ambavyo mtu mwenyewe atajipima ajijue yeye ni muumini au kama sio muumini yeye ni munafiki au yuko katika kundi gani au ni khawarij. Ni kana kwamba mashine za x-ray ambazo tunazitoa hapa ndani ya kitabu ambacho Mwenyezi Mungu anasema dhalika alkitabu la raiba fihi, kitabu ambacho kwamba hakina shaka ndani yake. Asema ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema wayakbiduna aidiyahum, kwenye kutoa wanakunja mikono yao, hawataki kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kazi zao ni kuamrisha yaliyokuwa mabaya, alafu kwenye kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu hapo ndo usiwaambie kabisa, na mikono yao wanakunja. Nasullaha fanasiyahu, wamemsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasahau, yani akawapuuzia. Anaendelea kusema kwamba innal munafiqina humul fasiqun, hakika hao wanafiki ndio mafasiki, ndio waovu, ndio waovu. Aya inaendelea kusema kwamba waada Allahu almunafiqina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaahidi wanafiki, walmunafiqati, wanafiki wanaume, walmunafiqati na wanawake, walkufara nara jahannama khalidina fiha, na makafiri moto wa jahannam watakaa humo ndani yake. Hiya hasbuhum, ndiyo makazi yao. Walaanahumullah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amefanyaje? Amewalaani. Walahum adhabu muqim, watakuwa na adhabu kali sana yenye kudumu. Kwa hiyo tumeshaona ya kwamba huku nyuma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhair, lipatikane kundi miongoni mwenu linalowaita watu katika kheri, wayamuruna bilma'ruf, hilo kundi kazi yake iwe ni kuamrisha yaliyokuwa mema, alafu likishaamrisha yaliyokuwa mema, wayanhauna anil munkar, na kukataza yaliyokuwa mabaya. Sasa wewe usipoamrisha mema na kukataza mabaya, ukawa unaamrisha mabaya kutokana na mujibu wa aya hii inayosema almunafiquna walmunafiqatu ba'dhuhum min ba'd, wanafiki wanaume na wanawake baadhi yao kwa baadhi yao ni vipenzi, yaamuruna bilmunkar, kazi yao ni kukataza iliyokuwa mabaya. Mtu anaweza akajiuliza inakuwaje labda kuamrisha yaliyokuwa mabaya? Kuamrisha yaliyokuwa mabaya ndiyo hali ambayo imefikia kwa sasa tunayo, imefikia kwa sasa tunayo. Mtu akileta tu jambo la dini watu wanaona kana kwamba amepitwa na wakati. Kabla ya kuichambua aya hii tutairejelea.
Acha kwanza tuangalie aya nyingine ambazo zimekuja katika mlango huu wa kuamrisha mema na kukatazana mabaya. Zinasema hivi: lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Daud, kwamba wamelaaniwa wale waliokufuru kwa ulimi wa Nabii Daudi alayhi salatu wassalam. Watu gani? Min bani Israil, miongoni mwa watu wa Nabii, miongoni mwa watu wa Israil wamelaaniwa kupitia au juu ya ulimi wa Nabii Daudi. Wa Isa ibni Maryam, na Isa mtoto wa Maryam, Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Dhalika bima aswau, na hiyo laana ni kwa yale waliokuwa wakiasi. Wakanu, walikuwa, wakanu yaatadun, kwa yale waliokuwa wametupa mipaka. Laana ni kwa yale waliokuwa kiasi alafu wametupa mipaka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba walikuwa wakiamrishana mema, akiamrisha mtu leo mema alafu tena kesho anakuwa amrishi, na siku kadri zinavyosonga anakuwa tena naye anaungana na ile tabia yao, anaacha kabisa. Mwenyezi Mungu anasema kwamba kanu, walikuwa la yatanahauna anil munkari, walikuwa hawakatazani mabaya, faaluhu, walio yafanya, la bi'sa ma kanu yafalun, jambo baya kabisa. La bi'sa, jambo baya kabisa, ma kanu yafaluna, ni yale waliokuwa wakiyafanya. Walikuwa wanafanya maovu mengi sana. Hii aya utaipata katika Suratul Maida, ipo ni aya ya 78. Anaendelea kusema Mwenyezi Mungu, waqala taala, anaendelea kusema Mwenyezi Mungu aliyetukuka ya kwamba waqulil haqqu min rabbikum, sema kweli inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faman shaa falyu'minu wa man shaa falyakfur, anayetaka na amini na asiyetaka akufuru. Tunaangalia aya zote hapa ambazo zimekuja ni nzito nzito kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba tusipoamrishana mema na kukatazana yaliyo mabaya, kiukweli tutakutana na mitihani mingi mikubwa mikubwa, ukiwemo wa maradhi ambayo hayakuwemo kwa wema waliopita. Na ndilo swala ambalo kwamba linatukabili kwa sasa. Hilo swala linalotukabili kwa sasa, mimi binafsi nimepata kushuhudia. Nampeleka mtu anakwenda kumwangalia mgonjwa wa hospitali, na huyo mgonjwa kwa kuthibitisha haya kwamba adhabu tutazipata hasa kupitia maradhi, kiukweli alikuwa amefanyiwa operation, ukachanwa hapa, akachanwa kifua. Baada ya kuchanwa kifua ukatolewa moyo wake ulikuwa umefeli, umekataa kufanya kazi, wakamtilia mwingine ambao ni wa nguruwe, wamechana kifua kabisa. Unaona jinsi alipiga picha namna na nyuzi zinavyoonyesha hapa. Subhanallah. Kansa na magonjwa mengine mengine makubwa ambayo yanatukabili. Tusipuuzie suala hili la kuamrisha mema na kukatazana mabaya. Bila ya kuchelewa, tumeshavurugwa sana na wanafiki, khawariji, waganga wa kienyeji. Ndio ametusababisha hata haya mambo yamefanya kwamba kuamrishana mema na kuamrisha mabaya, yani wao wamekuwa ni wenye kuamrisha mabaya, kama hii aya ambayo tulikuwa tunasoma, walmunafiquna walmunafiqati ba'dhuhum min ba'd, wanafiki wanaume na wanawake baadhi yao kwa baadhi yao, yaamuruna bilmunkari, kazi yao ni kuamrisha yaliyokuwa mabaya, ndo kazi yao. Wayanhauna anil ma'ruf, na kukatazana yaliyokuwa mema, hasa hata wanapokutana. Angalia sasa hivi shughuli kubwa za Mwenyezi Mungu haziendi duniani, hata hapa hapa tulipo kwetu Australia, chama chetu hiki hiki cha Adake, ni vigumu, ni vigumu kabisa. Watu tunafikia hatua hii, watu hata wanakuwa Waislamu wanakutana, hakuna kupiana mawili matatu, wanafiki wameshatuvuruga. Kutaka kufanyika uchaguzi, watu wanasema mpaka mimi kuchaguliwa kiongozi nipewe hela. Subhanallah, kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni dalili ya kuwa kwamba tumeshachezewa, tumeshachezewa na wanafiki, tumechezewa na Tumechezewa na Khawarij. Ananiambia ndugu yangu mmoja kwamba amekodisha ukumbi tu akafanya harusi. Kule kukodisha ukumbi imeshakuwa kafiri. Nikamwambia hao ndio wale Khawarij ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba laiti atawadiriki atawaua wote hao kwa pamoja. Ni watu ambao wana shari kubwa katika Uislamu, wanajifananisha, wanafanya kwamba wao ndio Waislamu, hali ya kuwa ni Khawarij. Ni watu ambao wana histori nzito sana, ndio waliomuua Ali ibn Abi Talib radhiallahu, na ndio walimfanyia vitimbi vikubwa Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu. Kwa hiyo insha Allah tuendelee moja kwa moja na mada ambayo inayotukabili. Aya ambayo tulikuwa tumeishia ni hii kwamba alhaqu min rabbikum faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, haki inatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaitaka na amini, anayetaka akufuru. Ni maovu mangapi tunafanya? Maovu mengi sana, zikiwemo picha ambazo tunazotia katika profile zetu. Katika Uislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiangalia sura ya 24 aya ya 31 anasema kwamba hasa kina mama kwamba wala yadhharu minha illa libulatihinna au abaihinna. Anasema kwamba wasidhihirishe mavazi yao isipokuwa kwa watu gani? Kwa waume zao, kwa baba zao. Ukiangalia utaona aya imekuletea mlolongo wote ya 21, ya 24, sura ya 24 aya 31 An-Nur. Utapata faida, pitia hii aya uangalie. Nadhani itakuwa mwanzo wewe na mwisho ukishaisoma hii kabisa, na kama una imani na unanifuata hii mada ambayo unanisikiliza kwa uzuri ninavyoipeleka hapa au ninavyoipeperusha, kiukweli utaacha hayo mambo, kwa sababu katika Uislamu ni mambo ambayo hayakubaliki. Wewe ukijipamba vizuri, kama ni mwanamke ni kwa ajili ya mme wako, uwepo nyumbani kwako, sio ukiwa nje, uko nje sasa ndo wanapata faida ya mapambo yako. Ndani ukiwa nyumbani unakuwa kana kwamba mfanyakazi wa ndani. Kiukweli tunakwenda kinyume sana hapa. Hiyo aya sitaki kuipitia, lakini nimeshakupa wapi utakapoipata. Ni aya ambayo ukisoma utapata faida kubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema kwamba katika mlango huu, fasda bima tu'mar, tangaza, dhihirisha tuliyokuamrisha. Anaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fasda bima tu'mar, tangaza, dhihirisha tuliyofanyaje, tuliyokuamrisha. Tuache mazoea. Dini na mazoea ni vitu viwili tofauti, kamwe kamwe kabisa. Mfano, mazoea tuliyokuwa nayo mwezi jana, watu walifunga Rajab. Kuna ndugu yangu aliniambia Muislamu kwamba alikuwa na kawaida ya kufunga, alimuona baba yake akifunga mwezi wa Rajab, akifunga Shaaban, Ramadhani, siku zote 30 ndani ya Rajab 30, Shaaban, Ramadhani, mpaka anakufa hivyo. Nikamwambia basi Mwenyezi Mungu namuomba Subhanahu wa Ta'ala amlipe kutokana na nini? Kutokana na nia yake. Lakini katika sheria ya Kiislamu hakuna kitu namna hiyo, hakuna kamwe. Unachotakiwa ni kufunga Shaaban. Kama hii hadithi amepokea Abu Huraira radhiallahu anhu, asema kwamba la tasumu, hii hadithi nasema kwamba fala tasumu nisfu min Shaaban, kwamba tufunge lakini itakapofika katikati tusifunge. Lakini hadithi nyingine ambayo alipokea mama yetu Aisha radhiallahu anha anasema ya kwamba alimuona Mtume swalla salama hakuna miezi aliyofunga sana masiku mengi kama Shaaban. Sasa inatupa faida ya kwamba huyu ambaye alishaanza kuanzia huku mwanzoni anaweza akazidisha, akaacha tu nafasi kidogo ya kupumzika kwa ajili ya Ramadhani. Lakini huyu ambaye alikuwa hajafunga mpaka inakafika 15 katikati kwenda 16 huku ndio anakatazwa asifunge. Wewe unatakiwa kufunga. Tusilete dini na mazoea, ni vitu viwili tofauti.
محمد رسول
Sasa tumezoea labda mtoto Akizaliwa mtoto tunamfanyia adhana, na wazee wetu tulikuwa tukiwaona hasa kule Buyenzi, ukipita au ukifanya jambo baya, huyu ni ibni nani huyu, inaonyesha huyu wazazi wake hawakumwadhinia, mtoto wa haramu. Hapana, kuadhiniwa katika Uislamu hakuna hilo suala, tumezoea tu, lakini hakuna dalili ambazo zinaonyesha hivyo. Na vile vile jambo jingine, tulikuwa tuna mazoea ya kwamba hasa katika nchi ambayo alikuwa amezoea sana ni nchi ya Tanzania, ndio walikuwa wamezoea sana suala hilo. Alikuwa mtu anapojifungua mtoto, baada ya kujifungua mtoto, zinapofika siku 40 anakuja shekhe huyo mwanamama anamtilia kigoda, kiti kidogodogo, anakwenda anakalia pale, shekhe tena anakuja anamkogesha, anamwagia maji josho la 40. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta kheri kupitia mashekhe, waliwaelimisha watu kutokana na dini namna ilivyokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayo mambo hakuna, na sasa hivi alhamdulillah kiasi kikubwa ni kana kwamba yameisha, lakini ingawa yapo si sana kama alivyokuwa ameshamiri zamani. Watu sasa wanakwenda wanaamka, na ndio maana tukiamka tutapata faida nyingi sana. Tutapata faida, tutapata hata kwenye harusi zetu namna tunavyozifanya si Kiislamu. Bibi harusi anakuwa labda anapambwa, alikuwa ni mwenye kusali siku tano, siku sala tano, siku hiyo hasali, tulia, usitingishike, usiende popote, anachongwa nyusi ambazo ni laana. Sasa ni mambo ambayo tumezoea katika Uislamu, haya mambo hakuna. Aya ambayo inayofuatia inasema ya kwamba faanjaina alladhina, tukawaokoa wale ambao yanhauna anisui, wanakatazana mabaya. Tukitaka kupata msaada wa Mwenyezi Mungu ni hii sisi tufanye kazi ya kukatazana yaliyokuwa mabaya. Wa akhadhna alladhina zalamu, tukawaadhibu wale ambao hawakukatazana mabaya, walizidhulumu nafsi zao, biadhabin baisin, kati kwa adhabu kali mno, kali sana wameadhibiwa wale ambao hukatazana mabaya. Na sisi tusipofanya kazi hii ya kuamrisha mema na kutazana mabaya, basi itatukuta adhabu kama hizi ambazo ziliwakuta wenzetu, bima kanu yafsukun, kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Sasa anatueleza nini katika hadithi haya? Nadhani tumezimaliza za mlango huu. Hadithi ya kwanza inasema fal awwal an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri Mwenyezi Mungu amridhie, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, amemsikia mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake akisema, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadi, atakayeona jambo baya linatendeka alizuie kupitia mkono wake. Sasa sisi hatuna dola, serikali hizi nchi tunazoishi sio ya kwetu, ili uweze ukalitumia. Fa in lam yastati fabilisani, basi kama wewe huwezi, angalau zungumza, uzungumze, jamani, ni kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Alafu unaendelea kusema kwamba fa in lam yastati fa biqalbihi wa dhalika adhafu liman, rawahu Muslim. Kama huwezi kabisa, basi angalau kasirike ndani ya nafsi yako, lakini huu bado ni udhaifu wa imani. Hadithi hii amepokea Imam Muslim, ndiye aliyepokea hadithi hii. Hadithi ambayo imetujia sasa ya pili, kabla ya kuanza hadithi hii ambayo itatufungia mada yetu ya pili, tutaziangalia kwanza aya za Qur'ani. Nirejee kidogo katika hii sura ambayo nimeipitia Tauba, alafu niende katika Ahzab. Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba almunafiquna walmunafiqati ba'dhuhum min ba'd, kwamba wanafiki wanaume na wanafiki wanawake baadhi yao kwa baadhi yao ni vipi? Baadhi yao kwa baadhi yao, yaamuruna bilmunkar, Kazi yao ni kuamrisha yaliyokuwa mabaya, wayanhauna anil ma'rufi, na kukatazana yaliyokuwa mema. Sasa wewe ukiyafanya haya moja kwa moja ujue kwamba Qur'ani ndiyo iliyokupa cheo hicho, si mimi. Ni aya hii nimekwambia kwamba nasoma sura ya 9 aya ya 67. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu ajalie tuweze kuyafanyia kazi haya. Na katika mambo matatu aliyosema Ibn Kathir, hasa alikusudia pindi mtu anapokataza wema, anapoamrisha mema na kukataza mabaya. Kubwa zaidi alisema Ibn Kathir, amesema kwamba rahimahullah, amesema kwamba mtu awe anajua ni jambo gani lile ambalo analikataza, ni jambo gani kweli ni baya au ni zuri. Kama una elimu nalo basi acha, usitoe fatwa tu kama tunavyoona zinavyotolewa fatwa sasa hivi. Mimi sina uwezo wa kutoa fatwa bado ustadh, lakini mashehe wetu Mwenyezi Mungu awalipe kheri, ndio wanaotoa fatwa. Anakuletea mtu kauli kwamba kauli imekuja hivi hivi, lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam imetoka hivi, basi dalili. Kwa hiyo aya inaendelea, tulisema kwamba aya inaendelea kusema kwamba yakbiduna aidiyahum, hawa kazi yao ni kubana mikono, hawatoi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kwa mambo mengine wanatoa. Ni mfano sasa hivi hapa kwetu naona kuna makundi ambayo hapo mashallah, Mwenyezi Mungu waongoze katika kheri hawa kina mama Valer, mama Kilo tunao hapa Queensland, nimewaona sana kwenye ma YouTube. Sasa hawa la kusikitisha sana ni hawa Waislamu ambao wako pamoja nao, kwa sababu wao hawawafikishi ujumbe, wanaungana nao katika kuiponda dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya kitabu hiki kitukufu, tusikilize anatueleza aje juu ya hali hiyo, na popote pale walipo Waislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema kwamba dhalika alkitabu la raiba fihi, hiki ni kitabu ambacho kwamba hakina shaka ndani yake. Hudan lilmuttaqin, ni muongozo kwa wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya ya 28, anaanza akisema kwamba anamuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha alladhina amanu in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'ukunna wa usarrihkunna sarahan jamila. Anaendelea kusema Mwenyezi Mungu, wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wad-dara al-akhirah fa inna Allaha a'adda lilmuhsinati minkunna ajran 'azima. Ya nisaa an-nabiyyi man ya'ti minkunna bifahishatin mubayyinatin yudha'af laha al-'adhabu dhi'fayn. Ya nisaa an-nabiyyi man ya'ti minkunna bifahishatin mubayyinatin bi'adhabin dhi'fayn. Man ya'ti minkunna bifahishatin mubayyinatin yudha'af laha al-'adhabu dhi'fayn wa kana dhalika 'ala Allahi yasira. Wa man yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn wa a'tadna laha rizqan karima.
Waman yaqnut minkunna lillahi wa rasulihi wa ta'mal salihan nu'tiha ajraha marratayn wa a'tadna laha rizqan karima. Ya nisaa an-nabiyyi lastunna ka ahadin minan nisaa in ittaqaytunna fala tahdha'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarruja aljahiliyyati alula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa ati'na Allaha wa rasulahu innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayti wa yutahhirakum tathhira. Subhanallah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hizi ndizo aya za mwisho ambazo zitanifungia mada yangu ya leo. Alikuwa siku hiyo amezungukwa na wakeze, wake zake walikuwa wamemzunguka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu nataka hiki, huyu nataka hiki, huyu, mpaka alipokuja Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu akawakuta kuna watu kwenye mlango wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha wameshagonga sana mlango, wamegonga kweli kweli mlango, hawajafunguliwa. Watu hao wamegonga mno, hawajafunguliwa. Basi akagonga vile vile Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu hakufunguliwa. Umar ibn Khattab radhiallahu anhu akagonga vile vile hakufunguliwa. Baada ya muda Mtume sallallahu alaihi wasallam akafungua mlango, akawaruhusu kuingia, akawakuta wake zake wamemzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu anataka hiki, huyu anataka hiki, huyu anataka hiki. Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu alikuwa amemuozesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam binti yake Aisha radhiallahu anha, na Umar ibn Khattab alikuwa alimuozesha Mtume sallallahu alaihi wasallam binti yake Hafsa. Kitu alichokifanya, kila mtu alimkaripia mtoto wake, akamfuata, akamwambia ni mambo gani mnafanya haya? Ni mambo gani mnafanya na kumshambulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetakasika ndiye aliyetushushia aya hizi. Anasema kwamba ya ayuha nabiyu, mtume wa Mwenyezi Mungu, kul li azwaji, sema kuambia wanawake wake zako, sema kuambia wake zako, in kuntunna turidna alhayata dunya wa zinataha, ikiwa wanayapenda maisha ya duniani na mapambo yao, fataalai, basi waite njoni, njooni, umatiu kunna, wape kile kitu ambacho atatoka nacho ndani ya nyumba cha kwenda kuanza maisha. Wa usarrihkunna sarahan jamila, ukawaache kwa uzuri kabisa, ukawaache kwa muachano uliokuwa mzuri. Alafu Mwenyezi Mungu anaendelea akisema kwamba wa in kuntunna turidna Allaha wa rasula, ikiwa wanampenda Mwenyezi Mungu na mtume wake, wa dara al-akhira, na nyumba ya akhira ambayo ni pepo, fa inna Allaha a'adda lilmuhsinati, hakika Mwenyezi Mungu amewaandalia wafanyao mema, minkunna, miongoni mwao, ajran adhima, malipo yaliyokuwa makubwa mno Mwenyezi Mungu amewaandalia. Alafu anaendelea kusema kwamba ya nisaa annabii, enyi wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amewaita hapa, man yati minkunna bifahishatin mubayyinatin yudha'af laha al'adhabu dhi'fain, atakayefanya, atakayasi wazi wazi kufanya mambo ambayo siyo, tutamzidishia sisi adhabu mara mbili. Anasema Mwenyezi Mungu, wa kana dhalika ala Allahi yasira, na hayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mepesi. Waman yaqnut minkunna lillahi wa rasuli, na atakayedumu katika ibada, atakayedumu katika ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, nutiha ajraha marratain, tutamlipa malipo yake mara hiyo mara mbili. Wa atadna laha rizqan karima, na tumemwandalia riziki nzuri kabisa.
Na naendelea kusema kwamba ya nisaa nabii, enyi wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lastunna ka ahadin minan nisa, ninyi si kama wanawake wengine. Wanawake wengine, initakaitunna, ikiwa ninyi mtakuwa wacha Mungu, fala tahdha'na bilqawl, msilegezi sauti zenu pindi mnapozungumza.
نفسي بالصوم أروض
Alafu inaendelea kusema kwamba fayatmaa alladhi fi qalbihi marad, wasije wakapate na maradhi wale watu ambao wana maradhi ya kutamani. Msilegeze sauti zenu mnapozungumza na wanaume, na ndivyo ilivyo, mtu kwenye simu analegeza sauti. Kule Dar es Salaam tumezoea, alikuwa wakija dukani labda anakwenda kwa muuza duka, anaona huyu labda hana mke, ndio analegeza sauti, atizame kana kwamba atamtongoza au popote pale. Aina kata fala takhdha'na bilqawl, msilegeze sauti zenu. Kwa nini? Alladhi fi qalbihi marad, fayatma alladhi fi qalbihi marad, wakaja wakapata maradhi wale watu ambao wana maradhi ya udhinifu. Waqulna qawlan ma'rufa, na muongee sauti na muongee kauli zilizokuwa nzuri kabisa, qawlan ma'rufa. Alafu aya inaendelea kusema ya kwamba kaula maarufa, sauti nzuri. Aya ambayo inamaliza inaendelea kusema kwamba waqarna fi buyutikunna, kaeni katika majumba yenu, wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, wala msijishaue kama walivyokuwa wakijishaua wale wajinga wa zamani, wakipita na mabangili nganganganganga, wanaliza, wamejipamba, wanafanya ya kufanya. Msifanye hivyo, aya inakataa. Kaeni katika majumba yenu. Leo tunayaona mme anatoka labda anapita huko sokoni, anakutana na mke, wanapishana, ni mke wangu, nimpigie simu, ni wewe mke wangu. Hayo mambo katika Uislamu hakuna, tunakwenda kinyume na dini. Waqarna fi buyutikunna, usitoke bila ya idhini ya mme wako, kaeni. Mtu anaamka, mke wangu yuko alienda, yaani anapewa taarifa tu, hayo mambo hakuna. Wa aqimna sala, simamisheni sala, wa atina zaka, na mtoe zaka. Ndio jambo ambalo hatufanyi Waislamu kamwe. Kila mtu ni kukusanya mali zake na kufanya atakavyo, zaka hatutoi. Tumeona huku hii hadithi ilivyosema. Nimesema kwamba sisi ambao tulikuwa na hali ambazo zilikuwa ni nzito, hii ya Jibrili alikuja kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kumfundisha sisi, na mara nyingi wanachukua mfano wa wale watu watatu. Kuna mmoja alikuwa kipofu, mwingine vile vile alikuwa ana mbalanga, na mwingine alikuwa na ugonjwa wa kutokuwa na nywele. Lakini yule kipofu Mwenyezi Mungu akamtuma tena Jibril alayhi salatu wasalam kwenda kuwatembelea. Wakawa wale watu wamefanyaje? Kila mtu akaeleza shida zake, akawaponya magonjwa waliokuwa nayo na wakawapa mali. Wawili wameshindwa mtihani, mmoja tu yule kipofu alipewa mbuzi, akasema wewe chukua unaowataka. Alipewa mbuzi wengi. Pindi Jibrili alipowapa, alafu tena akajifanya kwa njia maskini kuja kuwaomba, wote wakamnyima. Wale wakamwambia alhuququ kathira, majukumu ni mengi, mambo ni mengi, toka. Akamwambia wewe kama mimi nakujua, na anambia wewe unanijua wapi? Wewe unanijua wapi? Umenifananisha mimi, mali nimeishi kutoka kwa mababu na mababa. Akamwambia wewe ulikuwa na mbalanga, mimi wewe ulikuwa labda na kipara, mimi umenifananisha. Tusiwe kama hawa, tuwe kama huyu kipofu. Yeye alimwambia chukua unachokitaka. Hawa wawili wakanyang'anywa mali, kipofu akaachiwa. Tuhesabu kwenye mabenki tuna ngapi, tutoe. Sio tunalimbikiza tu riba, kununua majumba ya riba. Tuangalie mwisho wa hawa ambao wananunua majumba ya riba, Mwenyezi Mungu anawapa mtihani gani? Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wadharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin, enyi mlioamini muogopeni Mwenyezi Mungu, muogopeni Mwenyezi Mungu, msile vinavyobaki katika riba kama ninyi ni waumini. Kwa hiyo insha Allah tunaangalia tena kwa kuendelea na aya zetu hapa, wa atiina Allaha, mtiini Mwenyezi Mungu wa rasula, na mtume wake. Innama yuridu Llahu, ametaka Mwenyezi Mungu, liyudhhiba ankum rijsa ahla albait, kuwatwahirisha ahla albait, Kuwatahirisha wake wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wayutahhirakum ahla albaiti wayutahhirakum tathira, mtwaharisho uliokuwa mzuri, kuwatahirisha vizuri. Na sisi sasa ndio tunaiga kutoka hawa. Leo hii sisi hatufanyi hivi. Nikioa nimtie mke wangu kwenye WhatsApp, nimtie kwenye mitandao, kwenye Facebook. Kuna mmoja nilimfahamisha mimi hayo mambo katika Uislamu hakuna. Kuachana tu na mke wake, mtu mwingine akaja akamuoa. Ni sisi tunawatangaza wake zetu. Tufuate haya maamrisho ya Uislamu, tutapata amani. Kwa hiyo nadhani aya hizi zilikuwa zimeishia hapa. Nimalizie hii ambayo tumesema kwamba fa anjaina alladhina, tukawaokoa wale ambao yanhauna anisui, wamekatazana mabaya, wa akhadhna alladhina dhalamu, kitu tulichokifanya, wa akhadhna alladhina dhalamu, tukawaadhibu wale waliodhulumu nafsi zao, biadhabin baisi, kwa adhabu kali sana, bimakanu yafaaluna, kwa yale waliokuwa wakiyafanya. Inshallah tumalizie hadithi ya pili hapa. Naona muda umetutupa mkono kwa ajili ya kumaliza mada yetu. Hii hadithi ameipokea nani? Inaanza ikisema ya kwamba ilikuja katika mlango huo wa kuamrisha mema na kukataza mabaya, ya kwamba athani an Ibni Mas'ud radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Ibni Mas'ud, Mwenyezi Mungu amridhie, hakika amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehema na amani ziwe juu yake, qal, amesema ma min nabiyyi ba'atha Allahu fi ummatin qabl, hakuna mtume yeyote aliyetumwa kwa watu wake kabla, aliyetumwa kwa watu wake kabla, illa kana lahu min ummatin min ummatihi hawariyun, isipokuwa mtume huyo alikuwa na maswahaba zake, watetezi wake ambao ni maswahaba zake, wa ashabu, marafiki au wanafunzi, wale watu wa karibu. Ya hadithi inaendelea kusema kwamba yakhudhuna bisunati, wanafuata zile suna za mtume yule. Wayaktaduna biamrihi, na vile vile wanachokifanya wanafuataje? Wanafuata maamrisho yake. Thumma innaha takhlufu, kisha baada ya hao watakuja watu min ba'dihim khulufun, kisha baada ya hao watakuja watu wengine baada ya hao maswahaba, yaquluna ma la tafaluna, watayasema ambayo wasioyatenda, watayasema yale wasiyotenda. Na ndiyo sisi tunayasema ambayo hatuzungumzi. Tizama leo tulipokuwa Waislamu, tizama namna tunavyoendesha Uislamu, tizama namna hasa hapa kwetu ndio nitazungumzia sana jinsi walivyotuchezea wanafiki mpaka kiongozi hela alipwe. Subhanallah, katika mambo ya Mwenyezi Mungu, katika kutengeneza, kufikiria watu watakaa kwa pamoja wafanye nini, watu watakaa kwa pamoja wawe na maendeleo gani. Lakini wanafiki wameshatuchezea, wametufikisha hapa. Ukikataza mabaya unaonekana mbaya, ukiamrisha mazuri unaonekana mwema. Tuangalie, kuna khawarij, kuna hawa waganga wa kienyeji, kuna wanafiki, ndio wanaotukabili sasa hivi. Na Mwenyezi Mungu tunakuomba wape hidayah, watubie hawa, na wasipotubia Rabbal alamin, wewe unajua ni adhabu gani utakaowaadhibu. Na uimarishe Uislamu mahala popote pale walipo Waislamu duniani. Wayafaluna ma tu'maruna, watayafanya mambo ambayo kwamba hawakuamrishwa, na ndio mambo ambayo tunayafanya leo hii. Tofauti dini nasema hivi, sisi tufanya hivi. Hadithi inaendelea kusema faman jahadahum biyadihi fahuwa mu'min, faman jahadahum biyadihi fahuwa mu'minun, atakayepigana nao watu hao kwa mikono yake, huyo ndiye muumini. Inasema kwamba waman jahadahum biqalbihi fahuwa mu'min, na yule yeyote ambaye angalau atakasirika, kukasirika akaona yale ambayo yanafanyika sio, huyo vile vile fahuwa mu'minu, ni muumini. Tuangalie hata harusi zetu tunavyozifanya, tunaiga yasiyokuwa kwetu, ndivyo tunavyochukua tunaleta huku.
Inafikia mpaka hawa wanapanda kwenye stage, labda mme na mke wanacheza mbele za watu. Sasa katika Uislamu hakuna. Na hawa watu ni wamekosea, wafanye tauba kwa Mwenyezi Mungu, kesho na kesho kutwa mwingine asifanye hivyo, na wao watapata fungu lao la dhambi. Aliyekuwa wa kwanza kumuua mwanadamu, na yeye kila anapouliwa mtu anapata fungu la dhambi. Sasa waache haya mambo, tuamrishane mema bila ya kumuogopa Mwenyezi Mungu, bila ya kuogopa wanadamu, tumtii Mwenyezi Mungu. Na ndio maana hapa inapomalizia kwamba waman jahadahum bilisanihi fahuwa mu'minu, na atakayeongea angalao kwa ulimi wake azungumze, huyo ndiye atakayekuwa mtu gani? Atakayekuwa muumini. Walaisa waraa dhalika min alimani habatu khardalin, yeyote ambaye hatozungumza haya mambo matatu, asizuie kwa mkono basi ili asiwapige hao watu kwa kutumia mikono yake au ulimi wake au kukasirika, basi atakuwa hana angalau hata chembe ya khardali ya imani. Yani khardali ni kana kwamba mbegu ile ndogo ya mtama. Hii hadithi rawahu Muslim. Ndiyo hadithi ambayo ya mwisho itatufungia mada yetu kutokana na muda wetu, lakini niongee mawili ya mwisho kabla ya kumaliza. Kabla ya kumaliza nitagusia kidogo Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Alikuwa katika ukhalifa wake amefanya mambo mengi na mambo makubwa sana na tunayafahamu katika Uislamu. Muda wangu umeniishia hapa, sitaki kuyagusia yote, nayagusia kidogo tu kwa sababu ya kumalizia kutokana na muda. Lakini tuangalie Umar ibn Khattab ilikuwaje mwisho wake. Aliingia kusali msikitini, kuna mtu alikuwa akiitwa Majusi, alikuwa akiitwa Abu Lu'lu al-Majusi, akaingia ndani ya msikiti akamchoma na visu, yuko katika sala, akaendelea na sala, yule akawa akimchoma Umar ibn Khattab radhiallahu anhu na visu mpaka Umar ibn Khattab radhiallahu anhu akaja akaanguka chini. Mwingine akaenda pale akamalizia sala, yule bwana wakamkamata wakamtia pembeni, sala ikamalizia, akapoteza fahamu. Alipoamka Umar ibn Khattab radhiallahu anhu, walikuja Umar wakamuuliza, alikuja akauliza, jamani, niambieni kwanza swala ya jamaa imemalizika salama? Wakamwambia ndio, fulani alipita akamaliza. Akasema alhamdulillah. Akasema niambieni nani aliyenifanyia dhulma hii, nielezeni tu ni nani aliyenifanyia dhulma hii ya kunichoma na visu. Na wakamwambia aliyekuchoma na visu alikuwa akiitwa Abu Lu'lu al-Majusi. Kuna wakati Mtume Umar ibn Khattab radhiallahu anhu alikutana na yule mtu akamtizama sana, akasema nani alimuingiza huyu bwana Madina? Mtizamo wa muumini, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema ni mkali. Alimtizama tu akaona huyu mtu, akasema aliingizwa na Mughira ibn Shu'ba. Yule Abu Lu'lu al-Majusi alikuwa na Abu Lu'lu al-Majusi alikuwa na utaalamu wa kuchonga vyuma, anakilainisha, anatengeneza vitu mbalimbali. Mughira ibn Shu'ba alipoenda kufanya biashara huko nje ya mji wao huo wa Madina, ndo akamuona akaja akarejea naye. Lakini alikuja akafanya mabaya, akamuua Umar ibn Khattab radhiallahu anhu. Na baada ya kuuliwa Umar ibn Khattab, alikuwa kabla hajafariki wakimpa juisi ya komamanga, maziwa, vyote vinapita kwenye utumbo, vinamwagika chini chini kabisa, vinamwagika. Na hivi vilivyokuwa vikimwagika chini vinamwagika kwa nini? Kutokana na visu alivyochomwa. Sasa na sisi tumepatwa na mtihani sasa hivi. Mwenyezi Mungu anasema hunalika bitulia almu'minuna wazulzilu zilzalan shadida, ndipo alipojaribiwa waumini katika vita. Alikuwa hizi aya zimeshuka za Suratul Ahzab, wakatingishwa mtingishiko, zilzala, mtingishiko uliokuwa mkubwa. Na ndio sasa hivi na sisi tunaelekea, tumeupata, ndugu zetu wameuliwa, mfano hapo New Zealand. Sasa tuwe na subira. Ndio wale ambao tumewazungumzia hapa, wanafiki ambao wanadhihirisha Uislamu, kumbe si Waislamu, ni makafiri. Inna Allaha jamiul munafiqun, inna Allaha, Mwenyezi Mungu anasema atawakusanya Mwenyezi Mungu watu gani? Wanafiki na makafiri fi jahannama jamia, ndani ya moto wa jahannam kwa pamoja. Wanaogopa mtu atakuvaa kanzu, kofia, alafu unaombea mke wako ajistiri. Sasa yeye akienda kule ashambuliwe, wewe upone. Wallahi Mwenyezi Mungu akikuruzuku kifo kama hicho cha shahada, kufa umepigwa risasi msikitini, hiyo ni shahada tosha. Kuna jamaa mimi nilienda naye si Muislamu msikitini, nikamwambia naingia kusali, akabaki ananisubiria. Natoka namkuta kwenye gari, bwana, mbona mimi nimekuacha kwenye gari? Eti mimi nilikuwa nakwenda nazungumza na simu, naona kuna watu wamekuja hapa tu, lakini hawasali, wako wengi kwenye magari. Naambia hao wamekuja wanasubiria wanafunzi wasali wawachukue. Ni wazazi wangu kuwachukua watoto. Bwana, mimi niliogopa. Sasa tusiogope Waislamu. Tumeshasema kwenye nguzo za imani, kheri na shari inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akikuruzuku kifo hicho cha msikitini cha shahada, basi kama umeenda kusali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio kwa ajili ya bosi wako au kwa ajili ya mwanadamu, malipo yako ni peponi insha Allah. Nadhani nitaishia hapa kutokana na muda wetu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu ujalie haya ambayo nimeyazungumza hapa niweze kuyafanyia kazi pamoja na waliosikiliza. Tunakuomba Mwenyezi Mungu utupe maisha marefu yenye kheri na baraka, sisi pamoja na vizazi vyetu na wazazi wetu na ndugu zetu wote Waislamu waliotangulia mbele ya haki na wazee wetu kwa ujumla. Ujalie makaburi yao miongoni mwa makaburi ya peponi, yasiwe makaburi yao miongoni mwa makaburi ya motoni. Tunakuomba uwaepushe na adhabu kali ya kaburi, adhabu ya moto ya Mwenyezi Mungu. Tunakuomba la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah ndio ziwe kauli zetu za mwisho hapa ulimwenguni. Ya Mwenyezi Mungu, tunakuomba utupe subira ndani ya nafsi zetu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu uweze kuhudumisha Uislamu hapa tulipo Australia na kokote pale duniani. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, uinue Uislamu katika pembe zote nne za dunia. Tunakuomba Mwenyezi Mungu ambao katika labda masomo yao wafanyie kazi, wao katika shughuli zao, wao katika masomo yao wawasaidie waweze kufaulu, wako katika shughuli zao watilie wepesi ya Rabbal Alamin waweze kufaulu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu ujalie na ambao labda wanawataka waume, Mwenyezi Mungu waruzuku waweze kuwapata waolewe, na wanaotaka wake waweze kuwapata wema waoe ya Rabbal Alamin. Hakuna linalokushinda wewe, ndiye mweza wa kila jambo. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi rabbil alamin. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بوضوئي بركوعي بخشوعي.